Nabi Kaguna kisha akasema haya. Hii ni wakati mashabiki wakijua ushindi ni lazima mbele ya Al Hilal ya Ibenge. E bana, nipende kukukaribisha tena. This is BNM Online TV. Make sure una subscribe kwa sababu kusubscribe kwako itakufanya uwe mtu wa kwanza kupata kila update inayotoka hapa BNM. E bana, kocha mkuu wa mabingwa ya soka Tanzania Bara Nabi ameanza kuifuatilia Al Hilal ya Sudan ili kufanikisha mpango wa klabu hiyo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africa imejiwekea malengo ya kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu 2022-23 na tayari imeshatinga hatua ya kwanza ya michuano hiyo baada ya kuifunga Zalan FC ya Sudani dhidi ya michapo 9-0. Lakini kocha Nabi amesema baada ya kupata uhakika wa kikosi chake kucheza dhidi ya Al Hilal ya Sudan, ameanza kufuatilia kwa umakini na kwa ukaribu mipango na mikakati ya klabu hiyo ambayo ina historia kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na Kati. Ebana, amesema Al Hilal ni klabu kubwa ya nguli katika michuano ya kimataifa, inajua na namna ya kupambana na kuifikia malengo iliyojiwekea. Hivyo hana budi kupambana kikamilifu kukiandaa kikosi chake kwa kuzingatia anachokipata kwenye uchunguzi wake dhidi ya wapinzani hao kutoka Sudan. Na nukuu aliyosema kocha wa Yanga, Al Hilal ni timu nzuri yenye wachezaji wazuri na kocha mzoefu Florent Ibenge. Hivyo ili uweze kupata ushindi dhidi yao unatakiwa kuwaangalia kwa jicho la tatu, sio moja tena. Kitu ambacho nimeenda kukifanya kazi tangu walipocheza na St George ugenini na kisha mchezo wao wa juzi walipocheza nyumbani kwao Sudani. Tunaendelea kukusanya video za michezo yao waliocheza siku za karibuni, na kabla hatujarudi nyumbani kesho Jumatano Septemba 21 kuanza maandalizi yetu, tutakuwa tumekamilisha hili ili kuanza kuwapa mbinu wachezaji wetu. Maneno hayo ameyasema kocha mwenyewe Nabi. Young African itaanza kupambana uwanja wa nyumbani, yani wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kupigana na Al Hilal ya Sudani kati ya Oktoba 7 mpaka 9, na juma moja baadaye itakwenda Omdurman Sudan kucheza mkondo wa pili kati ya Oktoba 14 16. Kwa namna hiyo Nabi ameonyesha kwamba hana ile papara na kujiamini sana, lakini ameonyesha tu kwamba anahitaji muda kuisoma timu pinzani wanaokwenda kukutana nayo. Kwa hiyo mashabiki, they have to calm down to cool, kwa sababu mpira unadunda uwanjani, so anatakiwa kufanya utafiti mzuri kabisa mpaka kujiridhisha kwamba tunakwenda kushinda au inakuwa namna gani. E bana, niseme dondosha komenti yako hapo chini, usiache kutuandikia chochote, na this is a BNM Online TV. Karibu, endelea kujipatia habari kila wakati, zile zinazobamba. Yeah.